Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Kama wasemavyo wahenga, mpira ni dakika 90, mpira unadunda, mpira waleta mashabiki pamoja, mpira huunganisha marafiki, ndugu jamaa pamoja na marafiki. Basi karibu ni kukaribishe tena wewe mpenzi mtazamaji wa Spoti Leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Kubwa kwa siku ya leo ni kocha Yanga awataka wachezaji wake kuhakikisha wanacheka na nyavu. Basi tukitazama taarifa hii inaeleza ya kwamba kocha Yanga awataka wachezaji wake kufunga mabao mengi, ambapo Zlatico Krmpotić, kocha mkuu wa Yanga, amesema kuwa wachezaji wake wana jukumu kubwa moja la kufanya kwenye mechi zao zote zilizosalia, kufunga mabao mengi yatakayowapa nafasi ya kuwa na mwendelezo mzuri kwenye mechi zinazokuja. Kwa sasa Yanga imecheza mechi tatu za ligi, imefunga mabao matatu na kufungwa bao moja, huku kibindoni ikiwa na pointi 7 baada ya kukamilisha raundi ya tatu. Nafasi yake ni ya 5 kunako jedwali la ligi kuu ya Tanzania bara. Ilianza kwa sare ya kufungana bao 1-1 mbele ya Tanzania Prisons, kisha ikaambulia ushindi wa bao 1-0 mbele ya Mbeya City na kuweza kushinda bao 1-0 mbele ya Kagera Sugar, mchezo ambao Yanga walitoka nje ya Dar na kwenda pale Kaitaba na kuweza kusakata kabumbu safi na kufanikiwa kuibuka na kuchomoza na goli 1-0, goli lilofungwa na Tonombe Mukoko. Raia huyo wa Serbia amesema kikubwa tunahitaji ushindi kwenye mechi zetu, hilo ni jambo la kwanza. Pia kwa kuwa tumekuwa na tatizo la kufunga mabao mengi, jukumu lingine ni kuongeza umakini katika kutengeneza nafasi na kumalizia pia. Kwa kufanya hivyo tutakuwa imara na kujiongezea hali ya kujiamini kwa wakati ujao. Muhimu kuwa na ushindi na kufunga mabao mengi. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ambayo nimeyanukuu ambayo yanahusiana na Mserbia huyo Yanga. Hapa namzungumzia Zlatico Krmpotić. Kwa sasa Yanga ipo kwenye maandalizi ya mchezo wao wa ligi dhidi ya Mtibwa Sugar utakaopigwa Septemba 27 uwanja wa Jamhuri pale Morogoro. Mabao ya Yanga yamepachikwa kimiani na Lamine Moro, ikiwa ni mbele ya Mbeya City, yuko Michael Sarpong mbele ya Tanzania Prisons, ambao ndio ulikuwa mchezo wa kwanza wa Yanga wa kufungua ligi kuu ya Tanzania bara, na Mukoko Tonombe mbele ya Kagera Sugar ambao ulikuwa ni mchezo wa tatu, na mchezo unaofuata Yanga wanachua pale Morogoro kukipiga dhidi ya Mtibwa Sugar ambao utakuwa ni mchezo wa nne. Je, ni nani atacheka na nyavu siku hiyo? Cha kufanya tu niwe kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Niambie mchezo huo unaonaje? Je, Yanga watavuna pointi 3 wakiwa ugenini kwa siku hiyo, na ni nyota gani ambaye unaona ana uwezekano wa kucheka na nyavu kwa siku hiyo ya Jumapili ambapo Yanga watakuwa wanashuka dimbani kumenyana na Mtibwa Sugar? Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.